A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa ni kualike tena leo kwenye Ulimwengu wa Kiislamu. Kama kawaida utakuwa nami Isa Mkalinga kwa takriban saa nzima ambayo tutaongozana kwa pamoja, mimi na mpiga picha wangu pale Geoffrey Magawa maarufu Kim, ambapo hutambulika sana kwenye mjengo huu. Utaratibu wa kipindi hiki ni kualika mashaikh na wataalamu mbalimbali wa masala ya dini, lakini pia na ya ulimwengu kwa ujumla, na kuja hapa kuja kutoa hiyo elimu ambayo jamii imekuwa inanufaika kwayo. Na leo tumemwalika Sheikh Abdurrahmani Ibn Ali wa Kinyombe, ni imamu wetu huyu katika msikiti maarufu sana unaitwa Lillahi. Msikiti unapatikana pale Vikindu Getini au Vikindu Mwisho kama ambavyo ilivyo maarufu. Sheikh Kinyombe amekuja hapa kwa mara kadhaa huko nyuma, katikati hapa tulimiss kidogo kama watu wasemavyo, kutokana na shughuli za kuongeza maarifa mashallah na dunia kwa ujumla, lakini leo tumemkuta na vipindi kadhaa vya nyuma Sheikh Abdurrahman yeye alikuwa anazungumzia sana visa kuhusiana na masahaba, hasa wale waliobashiriwa pepo wakiwa wangali hai. Sheikh, karibu sana.
Asante sana.
Naona leo umekuja mada muhimu sana. Mtazamaji leo amekuja na mada, anataka kuelezea kwa uchache kwamba sababu ya kundi kubwa la vijana kuharibika kitabia. Utakubaliana nami mpenzi mtazamaji, sehemu kubwa ya maadili yamepotea, yawe maadili ya kidini, yawe maadili ya kitaifa. Watu hawana tena uzalendo, watu hawana tabia njema, mambo mengi yameharibika. Sasa Sheikh Kinyombe leo amekuja walau na sababu kadhaa ambazo zilizopelekea kundi kubwa la vijana kuharibika. Sheikh Kinyombe, ni sile muda wako, nimeshamwarifu mtazamaji. Karibu moja kwa moja na mada ambayo leo umetuandalia.
Shukran sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimtelemkie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwanza nashukuru kwa makaribisho yako, na la pili niseme tupo pamoja, japo kuwa ni kweli nimeadimika kwa muda mrefu, lakini bado tupo pamoja na bado nipo hai.
Tunashukuru sana kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, muda kwa tumeonana, basi manake tupo hai.
Makubwa unayofanya tunaamini yatauneemesha Uislamu. Kwa hiyo tunakupa pongezi kwa hilo kwanza.
Inshallah kheri, amin. Nami nawaombea vile vile Mwenyezi Mungu atuwafikishe.
Tafadhali. Amina inshallah, amina inshallah.
Na leo tumeteua mada hii pale wizarani. Sasa hivi kuna wizara ya vijana pale.
Naam. Mheshimiwa Rais amekwenda kutundia hii wizara ambayo iko chini ya wizara, chini ya Ikulu, chini ya ofisi yake Ikulu, maendeleo ya vijana.
Inshallah. Ni jambo muhimu sana na ni jambo ambalo linapasa lipokee michango, manake vijana wenyewe wanahitaji wapate busara kutoka kwa wakubwa.
Naam.
Kwa bahati mzuri, japokuwa mimi nadhani katika umri wa makadirio ule vijana mimi nimepita, manake wenyewe wanasema ni kuanzia balehe mpaka miaka 40.
Naam.
Sasa kwa sababu mimi sipo katika vijana, lakini ni mshauri, napasa kuzungumza kwa pande zote mbili.
Kabisa.
Kwanza kushauri kama vijana wetu, na la pili ni kama mwalimu wa dini. Kwa hiyo napaswa kutoa mawazo ambayo yanawezekana yakifanyiwa kazi yakatufikisha mbali kidogo na yakaitengeneza jamii ambayo kwa sasa inaonekanika kuvurugika.
Naam.
Ili tutengeneze vijana, jambo la kwanza tufuatane na utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kwa huo.
Alayhi wasallam.
Kuna sababu ambazo zinazopelekea vijana waharibikiwe, tazitaja takriban 8 kama zitakuwa zimetosheleza muda.
Mashaallah.
Lakini Kabla hatujafikia katika zile sababu, la kwanza tunahitaji tutizame, kwa sababu kijana huwa anapatikanika kupitia baba na mama.
Naam.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha la kwanza kabisa ikhtiyaru zauja. Kwa sababu mke na mume ndio humtengeneza kijana. Kwa jambo la kwanza, ili tumpate kijana tunahitajika mke pale anapokuwa amefikia wakati wa kuolewa apate mume bora.
Naam.
Na kadhalika mume pale atakapokuwa anahitaji mke, kwa sababu utaratibu umezoeleka mwanamume ndo huwa anatafuta mke, basi atafute mke bora. Lakini inawezekana hata mwanamke vile vile akatafuta mume. Hilo sio baya, ni jambo ambalo linafaa, kama tulivyoona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi Khadija mwenyewe ndo alimuona Mtume huyu anafaa kuwa mume wangu. Kwa hiyo si aibu kwa mwanamke kumposa mume. Lakini kikawaida mara nyingi sana imezoeleka kutokana na ile wingi wa haya za wanawake wengi, wao hawaliwezi hilo, basi sisi ndo tumekuwa watafutaji wa kutafuta mke. Basi pale unapotafuta mke utafute mke aliyokuwa bora. Na hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha katika maneno yake maarufu kuwa mwanamke huolewa kwa sababu ya mambo manne. Inawezekana mwanamke akaolewa kwa uzuri, kwa mali yake. Mwanamke inawezekana akaolewa kwa ukoo wake. Kuna watu wana ugonjwa ukoo, anatafuta ukoo mzuri, huu ni ugonjwa watu wanao. Na kuna mwingine ana ugonjwa wa kutafuta mwanamke ambaye ana uwezo, ili mradi yeye awe anaamka tu, anakuwa hana shida tena, anakuwa mseleleko, maana anatafuta mseleleko. Kwa hiyo wapo wale ambao wana ugonjwa huo, lakini wapo wale ambao wana ugonjwa wa kutafuta uzuri, na hawa ndio wengi zaidi. Kwamba akimuona huyu anavutia, mashallah, basi anajua anafaa kuoa.
Kaifa tatajammal,
vipi mwanamke huyu uzuri wake ukoje na maumbile yake yakoje, basi akiona hivyo huwa anaona huyu anafaa kuolewa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza katika jambo moja tu. Katika haya yote ambayo nimeyataja, Mtume alisema fadhfar bidhati dini. Yani mtu mwingine huja akapendezwa na mwanamke kwa sababu ya dini katika mambo yale manne. Sasa Mtume akateua hili la mwisho kulitaja, na ndo akasema hili ndio jambo ambalo wewe unapaswa ushawishike kwa mwanamke kumwoa, au mwanamke ashawishike kwa kumtaka mwanamume, kusema huyo anafaa kuwa ni mume wangu. Na zipo sababu nyingi za kutaka mwenye dini. Kwanza, mwenye dini hushaurika, mwenye dini hukatazika, mwenye dini hutambua vipi niishi na mume, vipi niishi na mke.
No.
Lakini kadhalika hutambua mtoto analelewa vipi baada ya kupatikana. Yale maandalizi yenyewe ya kutafuta mtoto yanaanzia kwa baba na mama baada ya kupata mke bora au mume aliyokuwa bora.
Sahihi.
Yapo maneno ambayo wanasema ni maneno ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Jaa rajulu ila Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yashku uquqa waladi. Alikuja bwana mmoja kwa Umar ibn al-Khattab, yeye alikuja ameshtaki, alikuwa anashtaki tabia mbaya za mtoto wake. Kama tunavyofahamu, wakati mwingine inafika wakati baba huwa unahemewa kwa mtoto wako mpaka unatafuta wapi naweza nikapata suluhu na mtoto wangu. Inafika wakati kwamba kuna mwingine na mtoto wake hawaongei. Inafika wakati baba humfukuza mtoto wake nyumbani, japokuwa sio taratibu zinazofaa kwa sababu hakuna jalala la mtoto, na sio taratibu zinazofaa kwa sababu we yule ndio uliomleta. Ni lazima utafute njia za kumtengeneza, si kumfukuza nyumbani kwako. Unapomfukuza nyumbani kwako, maana yake unaenda kusababisha matatizo katika ukoo mwingine au familia nyingine ambayo wao tabu ile hawaijui kabisa na wala hawahusiki nayo. Na kabla sijaendelea, labda turudi kwa Mtume Nuhu alayhi salam.
Naam.
Mtume Nuhu alikuwa na mtoto wake ambaye yeye mwenyewe binafsi hakumwamini baba yake. Lakini Mtume Nuhu alituonyesha kuwa hakuna jalala la mtoto.
Naam.
Pale alipomwambia mwanawe, yabnayya irkab maana wala takum ma'al kafirina. Mwanawe baada ya kuja gharika ile akamwambia panda katika jahazi, usibaki huko utazama. Lakini mtoto huyu ambaye cha ajabu, japokuwa aliona kweli mazingira ya leo ni ya kuangamia, lakini yeye hakukubali amri ya baba yake. Bali alimwambia saawi ila jabalin ya'simuni minal ma. Mimi nitaenda kupanda mlima na habari hiyo ya kuangamia we baba usijali.
Katika hali ya kawaida ambayo inahitajika uoanishe maneno haya ya mtoto alomjibu baba yake katika mazingira ambayo yanaonekanika siku hiyo ni ngumu.
Mm.
Je, katika hali ya kawaida ya maisha ya kawaida alikuwa akimjibu nini huyu mtoto?
Eh.
Maanake bila shaka alikuwa akimjibu zaidi ya haya.
Mm.
Maanake leo mazingira anaona dunia imebadilika kabisa, lakini anapoambiwa hakukubali wazo la baba yake. Kwa hiyo uone kwamba mtoto kama huyu siku za kawaida alikuwa akimjibu zaidi ya haya. Lakini pamoja na hayo bado baba alikuwa na huruma na mtoto wake, kwa sababu anajua siku yoyote ataongozeka, siku yoyote nitampata, siku yoyote ataelekea, inawezekana bado utoto unamsumbua.
Kabisa. Mm.
Kwa wakati mwingine utoto nao huwa ni changamoto.
Mm.
Sasa huyu bwana, turudi katika kisa chetu. Baada alipofika kwa Umar ibn al-Khattab kwa ajili ya kushtaki mtoto wake kuhusiana na tabia mbovu alizokuwa nazo, Umar ibn al-Khattab alimwita yule kijana pamoja na baba aje kuwasikiliza. Alipofika kwa Umar ibn al-Khattab na kusimulia tatizo lao, na baadaye alipowauliza wakasimulia na wakasema, lakini mtoto alimuuliza Umar ibn al-Khattab wakati huo akiwa khalifa, alaisa lilwaladi huququn ala abihi, je, mtoto hana haki yoyote kwa baba yake?
Mm. Mm.
Umar akamwambia bala, hapana, anazo haki. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo mtoto alimhitaji Umar alimwambia, niambie hizo haki za mtoto kwa baba yake.
Mm.
Kwa moja alimwambia la kwanza, amteulie mama bora.
Mm.
Yani moja ya haki ya mtoto kabla wewe mtoto hajakukosea, ili uone kwamba mimi mtoto huyu nilimtendea haki huyu, je, leo ananikosea kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Umtafutie mama aliyokuwa bora.
Kwa hiyo maana yake ulitakiwa wakati unaoa
Unataka yani ndio unataka kutafuta mke kwanza, utafute mama aliyo bora.
unatafuta bora.
Kutafuta mama aliyokuwa bora ni kumtendea haki mtoto wako.
Yaani wewe mume unapokwenda kuoa mke bora unaitenda haki ya watoto wako.
Kwa mtoto wako, watoto wako.
Naam.
Naam, aja.
Wakiwa wengi.
Naam.
Naam.
Kiwa wengi utakuwa umewatendea haki.
Haki namba moja ya mtoto kwa baba yake ni kumchagulia mama bora.
Haki namba moja ni kutafuta mama bora.
Sahihi kabisa. Mimi nakuelewa sana mwalimu.
Hii ni haki ya kwanza.
Mm.
Haki ya pili, baada ya kuwa umempata yule mtoto, umtafutie jina lililokuwa zuri.
Mm. Mm.
Wakati mwingine Waswahili wanasema neno baya huumba.
Naam.
Kwa hiyo utakapokuwa mtoto umemtafutia jina Kiroba, labda mathalan Kiroba, maana yake kwamba huyu mtoto umempa jina ambalo linawezekana likamuathiri.
Mm. Kiroba. Mm.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo alitufundisha.
Alayhi wasallam.
Yupo sahaba mmoja alikuwa anaitwa Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu, ni miongoni mwa vijana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini jina lake alikuwa akiitwa Huzuni.
Mm. Mm.
Sasa alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasammahu Sahal, Mtume akamwita jina lako ni uwe Sahal.
Sawa.
Kwa hiyo Sahal ni kinyume cha huzuni.
Mm, mm.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba majina wakati mwingine huathiri.
Mm.
Bora ya majina fa Abdullahi wa Abdurrahman wa haluma, na yapo majina mengi tu ambayo ni majina mazuri ambayo yanafaa umteulie mtoto.
Mm.
Kwa hiyo ni bora sana kumtafutia mtoto jina lililokuwa zuri.
Mm. Na hapa shekhe, sikukatizi kwenye kutafuta majina hapa, mashallah, kizazi cha sasa huko mitaani kila unayemsikia anachukua jina zuri, lakini wakati mwingine tuwanasihi hawa watu yani, kizazi cha Kiislamu wanaamini kwamba kila jina linalotamkwa kwa Kiarabu kwamba ni jina sahihi.
Naam. Naam. Ndio.
Sasa hapa yuko mtu mmoja alisikia neno zuri akaja kumwambia mimi mwanangu ataitwa Himaru, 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 kwa sababu ni jina linalotamkwa kwa lugha gani?
Naam. Ya Kiarabu, naam.
Ya Kiarabu. Je, tafsiri? Kwa hiyo hapa napo ni vizuri wazazi kabla hawajagugo, ni vizuri wakawafuata mashehe. Si tu kila jina la Kiarabu ni zuri. Kwa mfano kama huyo Huzni, si jina la Kiarabu?
Naam. Ni jina la Kiarabu.
Huyu kamuita mtu Himaru, si jina la Kiarabu?
Jina la Kiarabu.
Kwa hiyo ni vizuri pia
Lakini maana
ngumu
ngumu. Sasa Umar ibn al-Khattabi, jambo la tatu akamwambia wa ayuallimahu alkitab.
Ile haki ya tatu ile.
Haki ya tatu, wa ayuallimahu alkitab, amfundishe Qur'ani. Yani kabla, baada ya kuwa tayari umeshamtafutia mtoto mama bora, ameshazaliwa, Leo mtoto amepatikana, umemtafutia jina bora.
Kashazaliwa.
Baada ya kuanza kuongea umfundishe dini.
Sahihi kabisa.
Hapa utakuwa tayari mzazi umeshatekeleza haki zako ambazo wewe zinakuandaa uje kuheshimika kupitia huyo kijana ambao umemtafutia mama aliyokuwa bora. Nadhani kijana huyu kama laiti angelikuwa ameendelea kusimama hapa akamsikiliza Umar tungepata mengine, lakini kwa bahati nzuri yeye aliona mimi haya yamenitosha, kwa sababu mimi haya hakuna hata moja nilotendewa.
Hiyo inatosha. Allahu Akbar.
Kwa hiyo yeye mwenyewe kijana akasema Umar, kumwambia Umar kwamba inatosha, huyu baba yangu mimi hakunitendea hata moja katika haya.
Katika haya.
Mama yangu mimi kampata tu barabarani, akaona ni mama anayefaa kuolewa. Wakati mwingine watu huwa wanakuta mababa njiani akajua kuwa ni mume mimi ananifaa. Mwingine akakuta mama njiani akajua ananifaa. Mwingine akamkuta mama katika ubanda, lakini kwa sababu kaumbika umbile lake zuri akakujua labda huyu ni mama anayefaa kuolewa. Lakini kumbe mazingira yake mwenzao amezoea kuhama kutoka katika ubanda huu, leo amehama anaenda hapa, kesho kutwa na wewe hata ukimuoa huwezi kumbadilisha, labda ubadilike wewe,
Na wewe mfuate yeye.
labda ufuate taratibu zake zile alizozizoea, kwa sababu ndivyo alivyokuwa na ameshakuwa ndio maumbile yake. La pili akamwambia kwamba Umar, huyu baba huyu, falamma waladatni ummi, pale mimi aliponizaa mama yangu, sammani Jual, aliniita mimi al-khumfusa.
Do.
Jual ni mdudu ambaye huwa anapenda sana kusukuma kinyesi kinyume nyume. Kwa hiyo aliponizaa mimi ndo akaniita jina hilo.
Mweusi yule.
Sasa hili jina kwa kweli, jina kweli la Kiarabu al-khumfusa, Jual kwa lugha nyingine al-khumfusa, lakini sio jina zuri, ni jina la mdudu ambaye maana ya lile jina si ni mdudu ambaye utamaduni wake ni kutafuta kinyesi na kukisukuma tu kwa nyuma.
Maana sio nzuri.
Kisha la tatu, walam yuallimuni shay'an, hata kitu kimoja hakunifundisha min alquran.
Allahu Akbar.
Manake mimi sijui kabisa kama kuna haki ya baba, kuna haki ya mama, sijui kama kuna jambo lolote. Kwa hiyo manake Umar ibn al-Khattabi akamwambia mzazi, wewe umemuasi huyu mtoto kabla yeye hajakuasi. Kabla hajakufanyia wewe uasi huyu mtoto, umeanza kumwasi wewe, kwa sababu wewe ulikuwa uanze kumuelimisha hivi na kumtengenezea mazingira haya ili wewe upate haki yako ya kuheshimika.
Mwasi.
Kwa hiyo ile haki ya kuheshimika kwa mzazi inahitajika aiandae yeye mapema. Hapa ndipo tunapoanza kumpata kijana.
Naam.
Manake kijana kwanza msingi wake ni huu. Kwa hiyo kama bado hatujatizama kwanza mazingira ya kwenye kuoa, kutafuta mke na kutafuta mume, kama kwanza hatujapata kutizama hapa na kupatengenezea mazingira mazuri, maana yake kwanza hatuwezi kupata kijana aliyokuwa bora. Hawa vijana ambao tunawaona hawa, athari yake maana yake kwamba ni kukosekanika huku chini, shina likoje? Inawezekana kwamba kijana leo tukawa tunamlaumu, lakini kumbe tatizo ni shina huku asili, shina likoje?
Naam.
Kwa sababu kikawaida shina la mwiba huzaa mwiba.
Mwiba.
Kwa hiyo huyu asili yake katokea wapi na ana kitu gani? Tutizame huku chini alikotoka. Kwa hiyo moja ya sababu ya vijana wengi kuharibikiwa ni kwenye shina huku la kuoa na kuolewa. Hapa ndipo niliposema kwanza tuanzie japokuwa kwa ufupi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahitaji watu wa familia, amesema idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, pindi pale atakapokujieni yule ambaye mmeridhia dini yake, dini na tabia yake, muozesheni.
Naam. Naam.
Manake kwanza atizamwe, baada amekuja kwamba mimi nataka kuposa, basi watokee watu kupeleleza ana dini yule mtu na tabia yake ikoje.
Ikoje?
Kwenye hilo maanake sio dhambi, ndo kutafuta ukamilifu, kwa sababu tunayemtafuta ni baba ambaye atakuja kuwa baba wa watoto, na yeye ndio anahitaji awe nguzo kwa huyu mama na huyu mama awe nguzo kwake yeye, kwa sababu ndoa ni vitu vinavyoshikamana pamoja.
Naam.
Baba ni msaada kwa mke na mke ni msaada kwa mume.
Sada kwa mume.
Hawa ni watu ambao wanalala ubavu mmoja, lakini kadhalika wanahitaji washikamane na lao wanaloliongea, lugha yao iwe moja katika nyumba kwa ajili ya kutengeneza hawa vijana ambao tunosema ndio amalul mustakbal.
Ndio nguzo yetu ya baadaye vijana. Kwa hiyo kwanza kijana hupatikana kwa njia hiyo. Sasa niende katika sababu zile. Sababu ya kwanza ambayo
ambazo umesema unaweza zinaweza kuwa nane.
zikawa kama 8. Sababu ya kwanza ambayo inayofanya vijana wengi kupelekea kuharibikiwa ni adamu tamhidul waladi, kukosekana kumwandaa mtoto. Kukosekana kumwandaa mtoto. Mtoto inahitajika aandaliwe. Maandalizi gani? Mtoto inahitajika aandaliwe kwanza kiakili. Mtoto inahitajika aandaliwe kitabia. Mtoto inahitajika aandalike kimoyo, yani moyo wake. Tuna ishara ambazo tunavyoishi na watoto tunagundua kwamba huyu mtoto ana asili ya roho mbaya. Kwa sababu utakapomkuta mtoto anafukuza wenziwe nyumbani, hataki watoto wenziwe kabisa, akija tu toka toka, yeye ndo anafanya kazi hiyo, maana yake tunagundua huyu mtoto ana asili ya roho mbaya. Tabia hii maana yake tukiiacha, na akikua akiwa na tabia hii, hata akiwa mkubwa nyumbani kwake hatotaka wageni. Kwa hiyo maana yake sasa mzazi awe tayari kumtizama mtoto wake kwa ana tabia gani tokea utoto. Atakapoziona tabia hizi hazifai, maana yake aanze kukanywa tokea akiwa mdogo kwamba hili hapana, kwa nini unafanya hivi? Hili jambo la kwanza.
Naam.
Jambo la pili ambalo mzazi ni jukumu lake na ndiyo sababu iliyopelekea vijana wengi kuharibikiwa ni adamu taalimil auladi, kukosa kufundisha watoto. Kukosekana kuwafundisha watoto. Mtoto inahitajika afundishwe. Kama unavyoona anafundishwa kwamba piga mswaki, hapana, usifanye haja wima. Haya ni mafundisho ambayo yanahitajika yatoke kwa mzazi kwenda kwa mtoto tokea mapema, azoee kwamba akifanya haja ananawa. Lakini azoee kwamba haja mtu hafanyi wima. Si kwa vile labda mtoto yeye wa kiume basi akifika tu anafanya haja wima wima, hapana. Aelekezwe kwamba hili linahitajika ufanye hivi. Haya ni mafundisho ambayo yanahitajika yatoke kwa mzazi, kwa sababu ndio yanayekuja kumwandaa kijana wa baadaye, kijana ambaye akiona ukuta atauheshimu, kwa sababu tokea mtoto alikuwa anaelekezwa asifanye haja wima. Kwa hiyo ile athari ambayo tunaona leo kuta za watu zimeharibikiwa huko mitaani, maana yake ni kutokana na vijana ambao hawakuelekezwa, hawakufundishwa tokea watoto kwamba ni vibaya kukojoa wima. Hizi ni athari ambazo kwa sasa tunaziona, lakini maana yake ni zimetokea huko mwanzo, si kwa maana eti leo labda ili jengo limebomoka tu ghafla, limeanza kidogo kidogo. Kwa hiyo ni jukumu la mzazi kumwelekeza mtoto tokea pale awali, hili linahitajika ufanye hili na hapo hili usifanye. Ni jukumu la mzazi kumfundisha mtoto wake yote yale ambayo yanayohitajika ayafanye, na hilo ndo tumeliona katika kisa chetu kule cha Umar. Moja ya kosa ya kijana yule hakupata elimu kutoka kwa wazazi wake, yule mzazi hakusimamia malezi yake. Kwa hiyo yale malezi ya kumfundisha kwamba hili acha na hili fanya ndiyo yaliyofanya leo akose heshima kwa mzee wake. Na huyo ambaye atakosa heshima kwa mzee wake, maana yake kwamba ni lazima atakosa heshima hata kwa baba wa mwenziwe. Mathalani leo tuchukulie heshima ya kuheshimu cha mtu, kwamba huyu hichi cha mtu ni kiheshimu. Basi hiyo inatokana na mzazi mwenyewe, umemwandaaje mtoto. Ukiwa umemwandaa kwamba hicho ni cha mtu usishike, basi huyu mtoto manake atajua kwamba cha mtu kinapaswa kuheshimiwa. Lakini malezi ya kumwacha mtoto afanye analolitaka, maanake ndo hawezi kuheshimu kitu cha mtu. Kwa hiyo leo anawezekana akaharibu cha mtu makusudi tu kwa sababu ya roho mbaya yake aliyokuwa nayo, jambo ambalo hii ni kasoro ya malezi. Yani baba alimuandaaje mtoto wake? Lakini mama ulimuandaa mtoto kiasi gani ili mradi aweze kuheshimu cha mtu? Mathalani leo ukichukua mfano, kuna baadhi ya wazee, mtoto kama atarudi anasema nimeibiwa daftari shule, au peni nimeibiwa, au penseli au kifutio na vinginevyo. Basi jukumu la mzazi ni kumwambia na wewe kwa nini hauwaibii? Yaani yeye kile kitendo cha kukosa kurudishia kuiba na yeye ukiona kama ni kitendo cha kiujinga, badala ya kumuona kumbe mwanangu huyu huheshimu vya watu, yeye hataki wizi, yeye akaona kwamba na wewe iba.
Kwa nini wewe? Yaani wanakuibia wewe tu, wanakuibia wewe tu kila siku.
Wanakuibia wewe kila siku,
Na wewe ibie siku moja.
Kwa hiyo sasa matokeo yake Huyu mtoto na yeye huwa anajiandaa kiwiziwizi. Sasa ule wizi, kwa sababu kaanza kuiba penseli, peni, hatimaye akiipata kazi ofisini anakuwa ni jukumu lake lile, mtu akijisahau namuibia. Nimeweka simu yangu niliweka hapa, kumbe mtoto kaficha. Kwa sababu gani? Tokea awali huyu kijana alizoeshwa kuiba. Kwa hiyo muda kwa yeye kaibiwa simu yake kwenye daladala, na yeye atasubiri ofisini aje kumwibia mtu. Kisha baadaye atafanya utaratibu wa kujua, lakini na yeye kafanya kafidia lile jambo ambalo alifanyiwa sengine kwenye daladala. Kwa hiyo ni jukumu la mzazi taalimul aulad, kuwafundisha watoto. Na watoto wana mafundisho, wanapokea mapema sana mafundisho watoto. Lakini wakati mzazi anafundisha mtoto wake, ye mwenyewe awe amejivisha na zile tabia ambazo anazomfundisha mtoto, kwa sababu watoto wanapenda sana kuiga kulikoni kupokea maneno. Wakati wewe unamfundisha kwamba usile hivi, basi wewe inahitajika akuone unavyokula. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituonyesha katika hadithi ya Abdullah ibn Salama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Salama wakati wanakula, akamwambia kul biyaminika, kwanza kula kwa ya ghulam samillah.
Alayhi wasallam. Mkono.
Kwanza alimwambia ya ghulam samillah, kwanza sema bismillah. Wa kul biyaminika, kisha kula kwa kutumia mkono wako wa kulia. Wa kul mimma yalika, na kula kile kilichokuwa mbele yako.
Yani pale pale ulipoelekea.
Pale sehemu iliyokuwa mbele yako ndo utumie kula. Maana yake Mtume anatuonyesha kwamba ile amali ya kumfundisha mtoto inatokea tokea akiwa mdogo, hata kwenye kula, jambo ambalo ni la kawaida, lakini linahitajika mtoto aelekezwe kwamba kula ule namna hii na usile hivi, sema bismillah, kula kile cha mbele yako.
Sawa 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 sawa. Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo usimwache mtoto mkono wake unatamba sahani mzima.
Sema chagua kule.
Ipo siku atakula na wageni.
Naam.
Sasa wageni wataona kinyaa, kuna wengine nafsi zao kama wanavyojua ataona kinyaa, mtoto ule mchafu atashindwa kula. Hatokwambia, lakini atakuwa lile athari utaona kwamba huyu kashindwa kula kutokana na mtoto wangu, kwa namna ya vile mtoto anavyoshughulika na ulaji.
Mtoto wako kwa namna anavyokula. Simama kidogo hapo mwalimu.
Naam.
Simama kidogo. Mtazamaji, bila shaka utakubaliana na mimi kwamba tunamwandaa kijana hapa, tunamwandaa mtoto, tunamwandaa kijana, tunaandaa taifa la kesho. Sheikh Kinyombe hapa ametuelezea kwamba eneo la kwanza na ambalo ni muhimu sana kumwandaa mtoto, unaanza kuandaa mama yake huyo mtoto. Unakuja unampa majina mazuri, unamuelimisha. Amesema yako mambo manane, yakikosekana haya hakuna mtu hapo. Na katika hayo ameyatanguliza mawili. Kwanza, mtoto anatakiwa aandaliwe kuwa mtoto bora, lakini mtoto anatakiwa afundishwe kumjua Mungu, kujua kitabu cha Mungu, kujua dini yake. Tunapata mapumziko mafupi ili tutakaporejea aje tumalizie muda kama utaruhusu yale mambo mengine sita tukimwangazia. Mada kubwa leo ni sababu ya kundi kubwa la vijana kuharibika. Yuko Sheikh Kinyombe hapa, tupate mapumziko, tukirudi tutakuja tuendelezee sehemu ya pili na ya mwisho insha Allah taala.
Burudani kiganjani mwako ukiwa na mitandao yetu. Facebook Channel 10 TZ, X Channel 10 TZ, Instagram Channel 10_Tanzania, YouTube Channel 10. Burudani zinaendelea katika mitandao yetu ya kijamii.
Kilicho bora kabisa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Naam, kwa mara nyingine tena nikualike tukiwa tungali katika eneo letu la pili na la mwisho kumalizia kipindi chetu hii leo cha Ulimwengu wa Kiislamu, na leo mada tukiangazia mmomonyoko wa maadili na hasa sababu zinazopelekea kundi kubwa la vijana kuharibika. Sheikh Kinyombe, tumeanza zile sababu mbili kubwa ambazo tumeona zikikosekana hizo hatuwezi. Tuendelee ya tatu.
Naam. Sababu ya tatu, Ambayo ni jukumu la mzazi.
Naam.
Wakati mwingine mtoto huwa anafiwa na wazazi wake mapema, basi litakuwa ni jukumu la mlezi.
Naam.
Maanake sio lazima tu awe mzazi, inawezekana ukawa mlezi, basi nawe litakuangukia jukumu hilo. Ni adamu islahil auladi, kukosekana kuwatengeneza watoto. Mtoto kama mtoto huwa anapenda kuiga.
Naam.
Inawezekana alipotoka huko ameona jambo akaliiga. Sasa ni jukumu la mzazi kumtengeneza yule mtoto, asione kama anafanya makusudi, ni wakati wa kuiga iga. Na ile tabia iwapo itaachwa wakati anaiga iga, maanake ndo tabia hukua, na ikisha kukua ile tabia ndio tutapata kijana ambaye ameshindwa kujielewa kwa sababu hakutengenezwa tokea mtoto. Utakubaliana nami, sisi sote ambao tumepita ule umri wa ujana tulipata kuambiwa na wazee huko, usitwange chini atatoka maji. Tulikuwa tunatengenezwa, lakini si kwa maana kweli alikuwa atatoka maji, ila wazee hawataki kero, maanake wao umekaa unatwanga twanga tu, usitwange. Tulipata kupokea mafundisho kwamba usile juu ya chakula atatoka mdudu, lakini ile ilikuwa ni makatazo tu, ili mradi upate kula ile sehemu yako, kwa sababu unavyojua watoto huwa wanapenda kutamba tamba kwenye sahani ya chakula. Kwa hiyo maana yake haya yote yalikuwa ni islahul auladi, ni kutengeneza wale watoto, ili mradi kwamba huyu mtoto tukimwandaa katika sura ya kumtengeneza tutapata kijana aliyokuwa bora, na kumpata kijana bora ndo tutapata kiongozi bora. Kuanzia ngazi za chini kule mitaani mpaka kufika juu, ni lazima tupate vijana ambao wameandalika. Na ndio maana nikasema wizara hii ina kazi ngumu sana, kwa sababu imewapokea vijana ambao kila mmoja hapa ana tabia yake, na imepokea vijana kila mmoja ana alivyoandalika.
Ana tabia yake.
Mwingine ameandalika akili zake ni zero kabisa, mwingine ana akili timamu kaandalika. Hawa wote ni vijana wao, inabidi wawaangalie. Nikasema kwamba kuna umuhimu sana wakati mwingine wa kupokea ushauri kupitia kwa hao vijana, na wengine ushauri mwingine upokelewe kupitia wakubwa. Wasiseme kwamba eti waongee na wale vijana moja kwa moja, kwa sababu jicho la vijana wakati mwingine halioni kule wanikoona watu wazima. Kwa wakati mwingine zile fikra zitoke kwa watu wazima ndio ziende kwa vijana, na vijana wao wazipokee, kwa sababu waseme wamesema wazee wetu.
Naam.
Kwa watoto hawa wanahitaji islahul auladi, kutengenezwa watoto ndio kuandaa. Hili ni jambo la nne litakuwa.
Naam. La tatu, hilo la tatu.
Nende katika la tatu, Nende jambo la tatu. Nende katika jambo la nne. Ikhtiyaru suhba, kuteua rafiki. Kuteua rafiki. Ni lazima mzazi utizame mtoto wako anacheza na nani. Na ukimuona kwamba huyu mtoto hafai, basi maana yake huyo sio wa kuruhusu mtoto wako awe rafiki yake. Ukiruhusu awe rafiki yake, maana yake atamharibu. Kwenyewe wanasema adwa albalidi ila aljaridi saria. Ujinga wa mtu mjinga kwenda kwa mtu mwelevu ni haraka sana. Kal jamri yudha fi ramadi fatukhmad, yani mfano wake ni sawa sawa na kuchukua kaa la moto ambalo lina moto mkali sana, lakini kile kitendo cha kuliweka kwenye jivu tu huwa ule mkaa huzimika. Kiakili ilibidi mkaa usizimike kwa sababu mkaa una moto, jivu limepoa halina chochote, lakini kikanuni kwamba ukichukua mkaa ukiliweka kwenye jivu basi ule mkaa huzimika kabisa muda ule ule, wala hutumii nguvu.
Halina chochote.
Hata mchanga huchelewa kuzima kulikoni jivu.
Jivu.
Jivu huzima haraka sana kaa la moto. Kwa hiyo sasa mtu mwelevu jinsi anavyoathirika na kuchanganyika mtu asiokuwa na sawa sawa, kama vile unavyoona mkaa na jivu. Kwa hiyo ni jukumu la mzazi kutizama, je, huyu anafaa fuatane nayo? Mathalani leo kuna watoto wavivu sana wa kupitia, kuna watoto wavivu sana wa kusoma, kuna watoto wavivu sana wa kuendelea kusoma. Akisha kujiona mimi nipo sasa hivi, hivi basi kusoma hataki. Manake mtoto wako ukimruhusu kuchanganyika na huyu, basi athari ya kuacha kusoma na huyu ipo karibu zaidi. Na hilo alitufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi wasallam.
Mtume kasema, mathalul jalisi salih, mfano wa kukaa na mtu mwema, yani mtu rafiki mzuri mwema, Ushauri wake, mawazo yake, kwa sababu mtu mwema, rafiki mwema, hata mawazo yake atakayokupa ni tofauti na yule rafiki muovu. Leo tuna mawazo yale ambayo tunapeana, wakati mwingine hutafakari na kuona kama elimu ndio njia ya kufikia malengo ya kufaulu, lakini kumbe elimu ndio lengo lenyewe. Yaani elimu sio njia ya kufikia malengo, bali elimu ni lengo. Sasa leo ukikaa na mtu akikwambia we soma ili upate kadhaa, soma ili upate kadhaa, manake huyu hakupi nasaha bora, kwa sababu ukisha kufika wakati ukiwa unasoma na ukiona yale aliyokuwa amekupa matarajio yako mbali, wewe kusoma utaona uvivu. Kumbe vile kusoma ni lengo lenyewe peke yake, lifanye kwamba ni lengo kule kusoma, usifanye kwamba ndiyo njia ya kufikia lengo fulani.
Wewe sio malengo yangu kusoma.
Kusoma.
Kitakachokuja baada ya hapo,
Kitakachokuja baada ya hapo, alhamdulillah, lakini kwanza nitakuwa nimesoma, nitakuwa nimejielimisha.
nimejielimisha kwanza,
Kwa hiyo mfano wa kukaa na rafiki kama huyu wasui na rafiki mbaya. Rafiki mbaya alivyo, inawezekana hata kama we huvuti bange, hutumii kilevi chochote kile, lakini ukikaa na rafiki mbaya, kama atakuja leo polisi akikamata, basi atakukamata na wewe. Kad yu'khadhul jaru biljurmil jari, huja jirani akapatilizwa kwa kosa la jirani yake, lakini kwa sababu jirani ndio aliofanya, lakini simpo jirani, bila shaka utakuwa unafahamu, kwa sababu jirani ni ndugu. Kwa hiyo ni bora zaidi mzazi atafakari jinsi ya kumwepusha mwanawe na marafiki wabaya ambao baada ya kutoka shule humpitisha chochoro zote, akachelewa kurudi nyumbani. Litaanza kidogo kidogo jambo hilo, lakini hatimaye na mtoto wako litakuwa limemuingia kwamba kumbe ukitoka nyumbani kwanza unaweza ukaenda ukatembea na ukafaulu kufanya hili, ukaokota hichi, ukafanya hivi. Matokeo yake jambo lile ikaanza kidogo kidogo, hatimaye ukampata kijana aliyokuwa sasa amekufa kwenye masomo. Atakapokufa kwenye masomo, hatimaye utamkuta hana la kufanya. Atakapokuwa hana la kufanya, mawazo yake tayari yashakuwa yameganda, hatimaye utakuwa umeanza kupata kijana asiyokuwa na maslahi yote katika dunia, lakini kadhalika atakuwa hakunufaishi akhira. Lakini kadhalika atakuwa ni hasara katika taifa, kwa sababu mawazo yake ni mawazo mgando, mawazo ambayo yeye yupo tayari haribu chochote kile. Mawazo yake yanampa kuwa mimi nikifanya hivi ndio nimefanya jambo zuri, kumbe vile anaharibu. Mawazo yake yatakuwa kutwa mzima yupo kwenye simu, anachezea simu tu na kurusha visivyofaa na kufanya visivyofaa. Mwalimu wake akawa Google, kwa sababu huku tayari alikuwa ameshashindwa kupata mwalimu, hakupata walimu wa kumwelekeza kwamba Google ni nani, Google ana kanuni gani, lakini akaelekezwa kwamba TikTok ni nani, haelewi. Kwa hiyo hatimaye yeye kutwa mzima akazama, akawa mwalimu wake, mzazi wake, mlezi wake ni TikTok, kisha hatimaye akawa amelewa huko na amepotea. Kwa hiyo jukumu la mzazi kwa majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni lazima mzazi amteulie mtoto wake rafiki bora.
Rafiki mwema.
Kisha akasema mathalul jalisi salihi wasui kahamilil miski wa nafikhil fikir, tofauti yake sawa sawa na mbeba muuza miski au mbeba miski na mfua vyuma. Zamani kulikuwa na watu walikuwa wanafua vyuma,
Wahunzi
wahunzi wanapuliza vyuma vile, kisha wanagonga na kutengeneza vitu hivi ambavyo tunavyoviona sasa vinavyoingizwa kwenye mashine. Sasa tofauti yake ni sawa sawa na yule mfua vyuma na muuza miski. Mtume akatoa mfano kwamba huyu rafiki mwema ni sawa sawa na muuza miski na huyu rafiki mwovu ni sawa sawa na mfua vyuma. Kisha akaeleza akasema, fahamilul miski, mbeba miski au muuza miski, imma an yuhdhiaka, imma atakupa tu
Na nenda kanukie.
Atakupa rafiki yangu bwana, nenda kanukie bure, kwa sababu kaona amefunga funga chupa zake pale, bado anaona anayo salio tena atapata faida. Sasa wewe rafiki yako umekaa naye, atakosaje kukuonjesha? Atakupa, nenda. Ima la kwanza hilo. Wa imma antabtaa minhu, au we mwenyewe binafsi utakuwa na salio, bwana mimi hebu niuzie leo, haya nimeona mazuri sana. Utanunua, utaenda kunufaika kwa harufu mzuri. Wa imma antajida minhu rihan tayyiba, au utapata harufu mzuri kwake yeye.
Naam.
Hakukupa, Hakukuuzia, lakini ile nafsi ya kuwa umekaa nayo tu, wewe utapata harufu mzuri. Huyu ndio rafiki mwema alivyo. Inawezekana hakukunufaisha chochote, lakini zile jitihada zake tu, kijana akaona da, mwenzetu ana jitihada yule, mwenzetu yule anasoma sana, nami ngoja nisome. Zikakushawishi jitihada zile kijana, nawe ukaingia katika utaratibu wa kusoma, na alhamdulillah siku hizi umeme upo. Kwa hiyo ukasema na mimi hapana, ngoja niamke, kumbe saa 9 nianze kupitia mpaka naenda shule, kwa msukumo wa mwenzio ambao unaona jitihada zake anazozifanya.
Naam.
Lakini rafiki yako ambayo unaona amefaulu vizuri, na unawezekana ukapata ushawishi. Nilikuwa na rafiki yangu mwenzangu amenitangulia, mwaka huu kamaliza huo 4 kapiga na mimi lazima nifanye hivi. Kwa hiyo ule ushawishi ukakusukuma nawe wa kufanya jitihada ili mradi upate kufaulu kama alivyofaulu rafiki yako. Lakini kadhalika unawezekana ukatamani usome shule ambayo yeye anasoma kwa zile jitihada zake na ule ubora wake na yale maarifa yake ambayo yeye anakuchotea. Lakini kadhalika inawezekana akakushauri.
Naam.
Huyu ni rafiki mwema. Lakini kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mfano wa rafiki muovu, akasema kanafihil kiri.
Alayhi wasallam.
Sasa unafihil kiri, mfua vyuma huyu, imma an yuhrika thiyabaka, huyu kama haukupatwa na lolote, inawezekana nguo zako zitachomeka kwake yeye.
Zile cheche zikirukaruka zile.
Zile cheche zile za moto zinazorukaruka zile, utakuta zimeingia katika nguo yako. Chap. Hakukusudia kwa sababu ni rafiki yake, lakini ile athari ya ule ubaya tu ni lazima ukupate. Ndio maana leo unawezekana ukamkuta mtu anaongea lugha mzuri, lakini baada ya kufuatana na watu wa kupindisha lugha, basi naye ukamkuta kaathirika na kutumia lugha mbaya. Yaani ile kuathirika kwa kutumia lugha mbaya hakuhitaji jitihada kubwa, ni kitendo cha kufuatana na wale ambao wanatumia lugha mbaya tu, nawe utajikuta tayari unatumia lugha mbaya.
Naam.
Kile kitendo cha kufuatana na matapeli tu, basi na wewe utajikuta umeathirika. Ah, kumbe utapeli unawezekana ukapata kwa njia ya mkato, basi ukajikuta na wewe tuma kwenye namba hii. Ile kitendo cha kufuatana na watu ambao hawa wana tamaduni kadhaa, basi inawezekana ukajikuta nawe umeathirika, ukawa zile unaziiga zile tabia taratibu.
Eti tuma we namba hii.
Kwa hiyo imma an yuhrika thiyabaka wa imma an tajida minhu rihan khabitha, au utakuwa umepata harufu mbaya ya uvundo wa vyuma.
Mbaya ya uvundo wa vyuma.
Sasa inawezekana kweli wewe haukukamatwa na wale rafiki zako na polisi, lakini kile kitendo cha kwenda kushinda katika kituo cha polisi kwa ajili ya kutaka kumtoa rafiki yako, yale utakayokutana nayo pale, maanake ni kutokana na athari.
Oh.
Na kuna watu bwana hawajawahi kufika katika vituo vya polisi toka wazaliwe, mpaka sengine mtu anafikia umri wake amekufa, hajawahi kufika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya watu wale ambao wanafuatana nao, maisha halisi yale yanayoishi nayo, vijana wale ambao waliowapata, so watu wa taratibu hizo. Kwa hiyo kituo cha polisi yeye anakipita tu, anakiona tu, kipo, hajawahi kuingia ndani, hajawahi kwenda kumchukulia mtu zamana, wala hajawahi kupitia jambo lolote, kwa sababu ya maisha yale halisi ambayo yeye anayoyaishi.
No. Ameyapitia.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha jinsi ya kuwaandaa watoto ili waje kuwa vijana, ili waje kuwa wazee, ili waje kuwa viongozi, ili waje kuwa baba, aje kuwa mama. Ni lazima tutizame mtoto wetu anafuatana na nani, anacheza na nani, yupo na nani.
Naam.
Haya ni mambo ambayo hayaepukiki katika jamii, ni lazima tuishi nayo.
Naam. Naam.
Jambo lingine ambalo tunaenda katika jambo la tano,
Tano, naam.
ni fasadul bia, kuharibika mazingira. Inawezekana kijana akawa ameharibikiwa kutokana na kuharibika mazingira yale ambayo aliyokuwa nayo. Na mazingira tukizungumza hapa, tunazungumzia mazingira kwa vigawanyiko vyake. Kwa maanake kuna biatul bait, kuna mazingira ya nyumbani, kuna mazingira ya anakosoma, kuna mazingira ya mtaani.
Nyumbani pale.
Haya yote ni mazingira. Sasa kuharibikiwa na mazingira, mazingira yatakapokuwa yameharibika ya sehemu ambayo anayosoma mtoto, kama itakuwa sehemu ile anayosoma wana taratibu za kuibiana, sehemu ile anayosoma wana taratibu, kila mmoja anakuja na kisu chake kaficha, anamkuta mwenzio anamtisha, lete 200 wewe. Maana yake kwamba huyu mtoto naye atafika wakati ataona mie kuibiwa nimechoka, naye ataiga mazingira hayo ya kushika kisu.
Kisu, naam.
Kwa Kwa hiyo akitishwa na yeye matokeo yake atatoa kisu, hunitishi, hunitishi. Mazingira ya sehemu anayosoma, kama kuna taratibu za kupigana pigana pasi na sababu, maana yake kwamba huyo mtoto naye ataiga taratibu za kupigana pigana, kwake yeye itakuwa ni mazoea jambo hili. Lakini kadhalika mazingira ya kinyumbani, mazingira ya kinyumbani ambayo yanamuandaa kijana, kama yatakuwa ni mazingira ya kutukana, huyu mtoto ataiga kutukana. Kama yatakuwa ni mazingira ya kuongopa, leo kuna utamaduni na taratibu za kuwa mzazi amekaa nyumbani na anapiga simu kumwambia nipo, nimeshatoka hapa, nipo kwenye dada, lakini yupo nyumbani, mtoto anasikia.
Anasikia mtoto.
Naona kumbe mtu akikutatiza sana unawezekana ukamwambia hivi. Kwa maanake mtoto husoma kupitia mzazi. Fasadul abai fasadul abna, kuharibika wazazi ndio sababu ya kuharibika watoto.
Karibika watoto.
Kwa hiyo maanake mtoto anaona, anasoma kupitia kitendo cha mzee ambacho amekiona mzazi kasema mimi nipo kwenye daladala, kumbe yupo nyumbani amelala na hata habari hana. Hatimaye mtoto naye huiga ile tabia. Kwa hiyo kuna mazingira ya kinyumbani, lakini kuna mazingira ya kimtaani ambayo haya ndio magumu zaidi. Wizara hii ijitahidi kidogo kufika huko vichochoroni chochoroni huko. Kuna mazingira ya kimtaani. Mazingira ya kimtaani ni magumu, hasa wakati mwingine utafakari inashindikana vipi mazingira haya kuto kuyadhibiti ili mradi tupate vijana waliokuwa bora.
No.
Mathalan, nitatoa mfano, tuna ndoa zetu leo huko mitaani huko, ndoa ambazo watu hufikia wakati wakavua nguo, ndoa ambazo hufika wakati watu wakacheza michezo ambayo ilikuwa si haki kucheza mbele ya watoto.
No. Oh.
Lakini kuna mazingira ya kutokuwa na heshima katika ndoa za Kiislamu. Hususan mtu hufika wakati yule bwana harusi akaloweshwa tope kiasi kwamba huwezi ukaamini kama hii ni ndoa ya Kiislamu.
Tope, grisi, si nini.
Yani kila takataka. Sasa mazingira haya maana yake kwamba kijana anayoyapitia mtoto husoma kupitia yule kijana ambao saa ingine wametofautiana kidogo na yeye ndo anakaribia, na inawezekana rafiki zake akajifundisha kuona kumbe siku ya kuoa nami nifanye vile vile, lakini na mimi niwaite watu fulani waje kufanya mambo ya ajabu fulani. Kwa hiyo mtoto inahitajika atengenezewe mazingira bora ya kimaisha, yaani mzazi umuonyeshe kwamba mazingira haya hayafai kuishi nayo, hawa hawafai ufuatane nao, kwa sababu utakuja kuharibika mwanangu. Na wakati mwingine kumuelimisha haswa ile athari yake sio mbaya, ili atambue kabisa kwamba kumbe mimi nikiwa hivi hili litakuja kuniharibu hivi, ili mradi apate ushawishi wa kuona nisiharibikiwe, basi niishi hivi.
No.
Mtaani huko na vichochoroni kuna mengi ambayo wakati mwingine tunayaona kwenye daladala, watu wakiwa wanaenda kwenye shughuli zao, tunaona kwenye daladala jambo ambalo tunaona kwa watoto wale ambao wanaosoma kutizama mazingira yao, tunaona kwamba ni kuharibikiwa, kwa sababu wataona kumbe ukiwa mkubwa kuna haya ya kufanya, kumbe vile ndivyo inavyohitajika ufanye.
Naam.
Kwa hiyo mazingira yale mtoto akiishi nayo kwa kuyaona kwenye macho, japo kwa nyumbani saa ingine anakanywa kanywa, lakini kwa sababu ndio anayoyakuta yeye mtaani mara kwa mara, manake mtoto huathirika kupitia tabia zile.
Naam.
Hasa akiathirika hapa kwenye utoto, maana yake sasa huenda huko juu ndio akakwama zaidi, na hatimaye ndo tunampata mtu, nawezekana kwamba ni kiongozi hatimaye, lakini yeye mwenyewe kakosa maadili, kakosa taratibu za kimalezi na muongozo, akawa yeye mwenyewe ameshindwa kuyadhibiti hayo. Twende katika jambo la sita.
La sita.
Jambo la sita, alhurriya, uhuru. Uhuru hili ni jambo ambalo linatumika sana kimakosa, ni jambo ambalo limefahamika vibaya, kwa sababu uhuru mwingine unakuwa ni kero kwa wenzio,
Naam.
uhuru mwingine unakuwa ni mauzi kwa waliosalia. Kwa hiyo ule uhuru usifahamike vibaya, ufahamike kwamba uhuru una mipaka yake. Yaani kuna mipaka ya uhuru,
Na uhuru bila mipaka ni kama vurugu.
ni vurugu. Kwa hiyo uhuru ni lazima uwe na mipaka na utengenezewe mipaka. Moja ya jukumu ambalo inahitajika wizara ishughulikie kwamba uhuru una mipaka. Mipaka ya uhuru ni hii hapa, hii mwisho. Ukifanya hili manake umevuka kwenye uhuru wako. Kwa hiyo ule uhuru usifikie wakati mtu akatukana popote tu.
Kwamba mtu linamtoka jambo lolote kuuliza nini, mimi sina uhuru bwana. Uhuru usimfikishe mtu wakati kufanya jambo lolote tu. Uhuru una mipaka yake. Tutoe mfano, yapo mengi sana. Lakini kutokana na watu kuchukulia kwamba ni uhuru, inawezekana akashika simu yake akatukana. Akatukana ni kiongozi akamtukana. Lakini je, tuchukue hichi alichokifanya, ili kitendo cha kutukana, nacho kutukana ni miongoni mwa uhuru? Je, kimaisha kweli nayo kutukana ni uhuru?
Hapana, sio uhuru.
Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufru. Kile kitendo cha kutukana Muislamu ni ufasiki. Yaani Muislamu sio mtu wa kuishi kiholela holela. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun. Yaani mwanadamu anapokuwa na dhana kwamba ameni imeumbwa tu nipo nipo tu, basi ujue ukapotea.
Kabisa kabisa.
Ni lazima atambue kwamba mimi kuishi kwangu kunaenda kwa na mipaka Mwenyezi Mungu ameniwekea, tilka hududullah wa man yataadda hududallahi faqad dhalama nafsa. Ni lazima aelewe kwamba mimi maisha yangu yana mpaka, yanaenda mpaka hapa nimegota. Kwa hiyo adabu na heshima na taratibu za kimaisha ambazo nilizopangiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huo ndio uhuru. Na iwapo nitakuwa nimetoka huko, basi maana yake mimi nitakuwa nipo kinyume cha uhuru. Sasa kama utachukuliwa hatua kinyume cha uhuru, hujaonewa. Maana yake wewe mwenyewe ndio umekiuka nini? Umekiuka mwisho wako na mipaka yako.
Na siku zote ukipinduka ule uhuru wako, kinachofuatilia hapo ni vurugu, na vurugu namna ya kudhibitiwa kwake ni shida.
Ni shida. Kwa hiyo ni lazima
Sasa kujiepusha hiyo ni kuishi kwenye uhuru,
kwenye uhuru, kwenye mipaka. Kwa hiyo kuna mipaka. Kwa hiyo hii ni moja ya sababu ambayo inayopelekea vijana wengi kuharibika, uhuru. Yaani neno hili wamelifahamu vibaya, maana ya uhuru wao wakafahamu kwamba ni kufanya jambo lolote duniani, kama vile labda hakuna mipaka. Dunia ina mipaka, Mwenyezi Mungu katuwekea, lakini na sheria zile ambazo zinazotawala zote zimeweka mipaka ya kimaisha, kwamba uhuru wako unafika hapa mpaka hapa, na hapa itakuwa umekiuka mipaka na ili halifai kufanywa. Haya ni mambo ambayo mwanadamu inahitajika aishi kwenye haya. Na iwapo atakuwa ametoka kwenye haya, maana yake atakuwa ameenda kinyume na taratibu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tuende kwenye la saba.
Niende kwenye la saba Al-mukhaddirat.
Unakimbia sana.
Vilevi. Vilevi. Wizara hii ina kazi kubwa, niombe tena, niombe japo kwa sauti ndogo, lakini naomba sauti
Naona leo umeamua leo kumpa nasaha Mheshimiwa Joel Nanauka na wizara yake hii leo.
Naomba wizara hii itizame. Moja ya jambo ambalo nahitaji nilizungumze kwenye vilevi, huko tunakoishi Uswahilini huko kuna vitu vinavyoitwa visungura.
Visungura.
Hivi ni vilevi ambavyo vinauzwa kwa bei ya 1000 tu. Sasa hivi vimefika wakati kutokana na bei yake kuwa ndogo, yani ni vyepesi sana kuvipata. Yani ni wepesi sana kuvipata. Na imefika wakati kama huna hiyo shilingi 1000 hata kwenye 500 unapimiwa kwenye kikombe cha kahawa.
Ala, kwa hiyo manake ni kinywaji ambacho kiko si nisemeje hapa, yani kinatengenezwa huko huko.
Kutengenezwa mimi sijui kinapotengenezwa, Allahu a'lam.
Yani wakitoa sili wanamimina.
Isipokuwa inawezekana wanatoa na wana uwezo wa kumimina kama huna ile pesa ya 1000 kauzwa kama kwa kipimo
Wakauza kama zamani tulikuwa tunauziwa kwenye kipimo. Zamani tulikuwa tunauziwa mafuta taa.
Huko vichochoroni huko, Sasa kwenye kikombe cha kahawa ukapimiwa kwa shilingi 500.
500.
Sasa hali hii ni hatari kwa hawa vijana.
Subhanallah. Na kwa vyovyote vile wanunuzi wake ni wale wenye maisha ya hali ya chini kabisa.
500. Kwa hiyo 500 tu mtu akili ameshaziharibu. Akisha kuziharibu akili zake, basi maana yake hufanya lolote lile.
Subhanallah.
Kwa hiyo moja ya jambo ambalo linapaswa kulitizama, almukhaddirat.
Vilevi.
Vilevi ni hatari sana, tena ni vitu ambavyo vitatuingiza sehemu kwenye janga kubwa sana iwapo hatutodhibiti. Lakini hebu wewe chukulia katika maisha ya kawaida, Wewe unawezekana ukawa umepita katika moja ya sehemu inauzwa vilevi saa 3 ukawakuta bado watu wapo toka usiku mpaka hiyo saa 3. Hebu jiulize hao watu wanafanya kazi muda gani?
Allahu Akbar. Twende tumalize la mwisho la 8 tufunge kipindi.
La 8 ni ashaitani. Haya kila moja ni kubwa. Shetani aliahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa atatupoteza wote. Kwa hiyo hao unaona wachache ambao tunawapigia kelele, yeye hajafurahi, yeye anavyotaka haswa apate wote. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia inna ibadi laisa laka alaihim sultan, waja wangu hautokuwa na njia ya kuwapoteza. Kwa hiyo tunaona wale wachache walobakia ni waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa idhafatu tashrifi anasema wale wake ni haswa wale, lakini Mwenyezi Shetani yeye anataka atupoteze sisi wote. Na shetani ana njia nyingi, ana milango mingi, ana ujuzi, ana elimu wa kuweza kumzunguruka mtu mpaka kuweza kumpotoza.
Nusu dakika maoni yako sasa. Wewe ushatuambia jamani hiki na hiki na hiki, haya maoni yako labda
Maoni
nusu dakika tu tufunge kipindi.
Maoni yangu kwa wizara, inahitajika kwanza iwatambue vijana, iwatambue walivyo, sio iwatambue kwamba kuna vijana, wanatambua kama vijana, lakini watambue vijana ni akina nani na wakoje, wanaharibiwa na kitu gani. Sasa tufanye nini ili tuwarudishe katika mstari? Haya ndio maoni yangu.
Nakushukuru mwalimu.
Asante sana.
Allah akubariki sana.
Amina.
Wakati mwingine karibu sana. Mtazamaji, leo tulikuwa tunaangalia sababu zinazopelekea kundi kubwa la vijana kuharibika, na bila shaka kama umetufuatilia, mwalimu hapa amesema takriban ni mambo 8 hayo yanasababisha sehemu kubwa kuliharibu hili kundi.
Asante sana.
Muda wangu wa kipindi umekwisha, ila tambua tu leo tulikuwa naye Sheikh Abdurrahmani Ibn Ali Kinyombe, anatokea msikiti wa Lillahi huko maeneo ya Vikindu huko Mkuranga katika mkoa wa Pwani. Kumbuka tu kwamba mwisho wa kipindi hiki cha leo kinatoa fursa ya kuandaa kipindi kingine wiki ijayo. Kwa wewe ambaye ndo kipindi umekikutia kikiwa kinaelekea elekea mwisho, hujachelewa ama kimekupita leo, lakini leo Jumatatu ni mwanzo wa kipindi hiki kwenda hewani na marudio yake ni siku ya Jumatano na siku ya Aljumaa. Vipindi vya Jumatano na Ijumaa vyote vinaruka saa 4 asubuhi. Nimshukuru sana kameraman wangu hii leo Geoffrey Magawa maarufu Kim, ambaye muda wote tulikuwa naye nyuma ya kamera, na mimi ni Sam Kalinga. Billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.